54.
Kenya. Last Phrase on 254 ilikusogezea info ya mwanadada Huddah the Boss kuhusiana na yeye kutaka kujifungua, yani kuanzisha familia na kuwa na watoto watano. Dhamira yake bado iko pale pale, na hii ni baada ya kutumia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story kuzungumzia dhamira ya yeye kuwa na watoto watano, huku akisema kuwa anaogopa kujifungua na hivyo huenda kwenye watoto watano akajifungua mtoto mmoja pekee na watoto wengine wanne akatafuta njia nyingine. Kupitia Insta story aliandika hivi: "I'll have 5 kids. I won't care none, maybe one, and that's my opinion, not yours." And then akaendelea kwa kusema kwamba I'm so scared of giving birth cause I will not let my kid out of my sight. And this by the world, I would go to jail for manslaughter for my 5 babies. Let me be minister for kids first, but out of some rules, then I can have kids. Hayo alikuwa ni maneno mwanadada Huddah the Boss kupitia Insta story akielezea dhamira yake ya yeye kutaka kupata watoto watano, lakini anaogopa kujifungua.
254.
Kenya. Ni other side ya Willy Paul, hasa upande wa mapenzi. Imekuwa ni kawaida sana kwa watu maarufu kuona wakituonesha watu ambao wana date nao upande wa mitandao ya kijamii na sehemu zingine zote. Sasa Willy Paul kutokea nchini Kenya pia now time ameamua kutuonesha dada ama bebe ambayo ana hook up nao, yani yupo naye kimapenzi. Kupitia ukurasa wa Instagram kutoka kwa msanii Willy Paul ameweza kumuonesha msichana ambaye ana hook up naye, msichana mwenye asili ya kizungu, na kupitia video clip ambayo ameweza kuiachia kupitia Instagram ameweza kusema kwamba ukiwa na pesa kila kitu kinawezekana, yani unaweza kuhandle kitu chochote, na kuwatania mashabiki zake kwamba inabidi watafute pesa kwa sababu pesa ndo kila kitu. Kwenye hii clip video ambayo msanii Willy Paul ameweza kuiachia kupitia ukurasa wa Instagram, umemwonyesha akiwa yeye kitandani pamoja na mpenzi wake mwenye asili ya kizungu, and then akawa anamuuliza mwanadada huyu, "Are you okay?" Msichana huyu mwenye asili ya kizungu akasema yeah, huku akionyesha kama anaona aibu hivi, and then akamuuliza, "You want to give me a kiss?" And then akamalizia na caption isemayo, "Can't wait, today is the D-Day, tag someone atafute pesa." Huyo ni msanii Willy Paul penzini na mzungu.
Yo, what's up? This is your boy and your girl. Yeah. Hey, don't talk. You don't have to talk. Are you okay?
Yeah.
You wanna give me a kiss? Mwah. Yo, vijana, tafuteni pesa, tafuteni pesa vijana.
254.
Kenya. Kwenye moja ya show ambayo msanii Akothee alikuwa akifanya performance kupitia Luo Festival huko Kisumu, aliweza kuanguka chini na kupelekea kushindwa kuendelea kufanya performance na baadaye kupelekwa hospitali ambapo daktari alimshauri kwamba inabidi atulie kwa wiki 2 kupumzika bila kufanya chochote. Na taarifa zikazidi kusambaa pale nchini Kenya kwamba mwanadada Akothee ni mjamzito na hivyo imepelekea yeye kuweza kuanguka on the stage kupitia Luo Festival. Na baadaye meneja yake Nel Ox akaja kutoa taarifa kwamba kilichopelekea mwanadada Akothee kuweza kuanguka on the stage kupitia Luo Festival hapo Kisumu ni kwamba alishikwa na kizunguzungu kichangia pamoja na uchovu baada ya kufanya kazi mara kwa mara bila kupumzika kwa kipindi kirefu, ndio maana ikapelekea mwanadada huyu kuweza kuanguka on the stage. Sasa kitu ambacho amezidi kuwashangaza mashabiki zake mwanadada Akothee ni kwamba hatajakamilisha wiki 2 ambazo amepatiwa kuweza kupumzika na kutokujishughulisha na kitu chochote. Ameonekana kupuuza ushauri wa daktari wake na ameachia picha on Instagram akiwa shambani akifanya baadhi ya shughuli. Kwenye moja ya picha ambayo aliweza kuachia kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha yupo shambani, aliweza kuandika, "You so know I can't stay in bed. I took a walk to the farm to ignore the headache. Shit, this head is busting. Doctor recommends I do an MRI. Nini imeingia kwa kichwa? Maybe I need a real twa twa twa. Ama." And then kwa wale mashabiki ambao walionyesha kutokufurahishwa na hicho kitendo cha mwanadada huyu kuanguka on stage na kushindwa kuendelea kufanya show, akaandika na kusema, "Msinitukane please. Hata mimi nimeboeka. I miss you too. Despite my condition, I'm not seeking for sympathy. I just want us to carry on with our daily lives here on social media. Hiyo beres ignore, you know you are my friends. Sasa huku nyumbani nitasumbua nani? Went to correct Brayo and Kevo." And then akachia picha nyingine ikimuonesha akiwa ameshika mihogo anaelekea nyumbani kwake. Huyo ni mwanadada Akothee ambaye aliweza kupewa wiki 2 kupumzika na kutokujihusisha na kitu chochote baada ya kuanguka stejini kupitia Luo Festival pale Kisumu nchini Kenya.
254.
Kenya. Na hizo ndo story kubwa kutokea nchini Kenya. Mimi naitwa Triple Station Double Man, Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek. Hii hapa ni SNS Simulizi na Sauti. Go and get me on Instagram at Jacob_Medic Zedek. End of the story.